Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata wa ashhadu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa Samahat Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, waheshimiwa makadhi, maimamu na maustadhi na wote mliojumuika katika hadhara hii. Hadhara hii kwa mwaka inafanyika takriban mara tatu. Hufanyika katika Eidul Fitri kama hii, lakini vile vile hufanyika katika Eid al-Adha na pindi tunapoumaliza mwaka. Na ni hadhara ambayo inaandaliwa na ndugu yetu Bwana Nzuki akishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mkoa wetu wa Mwanza. Kuna baadhi ya watu kile kinachofanyika hapa kwa fikra zao ndogo hudhani kwamba ni jambo la kipuuzi, lakini wallahi haya ndiyo mafundisho ya Qur'ani, lakini ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa yeyote anayefanya hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kumdhalilisha fi dunia wal akhirah, hapa duniani na hata akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kufanya mambo kama haya anawasifia, anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Anawasifia wale ambao wanawalisha chakula kwa mapenzi yao, wakiwalisha maskini na mayatima na mateka. Hii ni Qur'an. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake anasema, ahabbu buyuti ila Allah baitun fihi yatimun mukram, nyumba inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko nyumba zote ni ile nyumba ambayo ndani yake yumo yatima anayekirimiwa. Hii ni kuonyesha ubora wa kuwakirimu mayatima. Kwa hiyo hadhara hizi ambazo hufanyika mara tatu kwa mwaka zinaandaliwa kwa ajili ya mayatima, bila kujalisha mayatima hao wanalelewa mahala maalum au ni wale mayatima wa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu tunapokusanyika kama hivi tukafurahi na mayatima, tukala na mayatima, tukasoma kasida na mayatima, wallahi hii ni social animal, ni maisha ya kijamii.
ambapo huhitajika kwa hawa watoto wetu mayatima. Na mimi sina wasiwasi wala sina mashaka kwa wale wanaofanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa fi dunia wal akhirah. Lakini ni jambo ambalo linaongeza baraka katika umri wao, lakini pia ni jambo ambalo linazidisha baraka katika kazi zao, iwe ni za kibiashara au kazi nyingine zozote zile za kijamii. Mwenyezi Mungu hutia baraka. Hakuna jambo lilokuwa kubwa kutoa sadaka, na hasa sadaka yako unapoielekeza kwa watoto ambao ni mayatima. Sisi sote ni marehemu watarajiwa, sote sisi kesho na kesho kutwa tutaondoka katika maisha haya ya dunia, lakini tutaacha vizazi. Ukimtendea wema yatima wa mwenzio, basi jua kwamba na yatima wako atakuja kutendewa hivyo hivyo. Leo hapa tunakula na mayatima, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia sadaka iliyokuwa bora ni kulishibisha ini lenye njaa. Sadaka iliyokuwa bora ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzio. Bila shaka furaha zinakwenda kuingia katika nyoyo za watoto wazuri, watoto ambao ni mayatima. Lakini katika kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia nguvu ya ajabu kwa yule mtoaji. Na nguvu hii Allah anaijalia kwenye afya, anaijalia katika biashara, anaijalia katika mahusiano yaliyoko baina yake na familia yake na mambo yanayotaalaki na maisha. Kwa kumalizia, nitakupeni hadithi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, ardhi ilikuwa inayumba yumba kama vile safina lililoko kwenye maji, ikawa haitulii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba milima akaiweka katika ardhi hii, ardhi ikatulia. Fataajaba almalaikatu min dhalika, malaika wakashangazwa na jambo hilo, ya kwamba mlima una uzito kiasi gani, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu ameweka katika ardhi, ardhi imetulia. Malaika wakamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wetu, tunataka utuambie, fahal min khalqika shay'un ashaddu min aljibali, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndiyo, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima alhadid, ni chuma, kwa sababu chuma kinaweza kikapasua jabali. Na hii leo ndivyo tunavyoona namna inavyomalizwa milima. Hii milima inamalizwa kwa sababu ya chuma tu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima ni chuma. Malaika wakamuuliza tena Allah, tuambie Mola wetu, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, ndiyo, kiumbe huyo yuko. Annaru, ni moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyayusha chuma. Kisha wakamuuliza tena, ya Rabbana, wa hal min khalqika shay'un ashaddu minan nar, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko moto? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ndiyo, kiumbe huyo yuko. Almau, lianna almaa yutfi'u an-nara, ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima moto. Kisha wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min almai, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndiyo, kiumbe huyo yupo. Arrihu, ni upepo, kwa sababu hii leo wingu linaweza likawa mfano wa misungwi kule, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta upepo, likasukumwa lile wingu likaletwa hapa Mwanza, na ikawa ni sababu ya mvua kunyesha katika mji wa Mwanza. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji. Malaika wakamuuliza tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe huyo yupo. Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, mwenye nguvu ni yule mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia Mkono wa kushoto haujui. Kutoa sadaka, ndugu zanguni, kwa mkono wa kulia ili hali mkono wa kushoto haujui, ni kutoa sadaka isiyokuwa na masimbulizi, ni sadaka isiyokuwa na masimango. Na kuna baadhi ya watu ni mahodari wa kutoa sadaka, lakini wewe uliyepea sadaka utajuta, manake utasimuliwa kila mtaa na utasimuliwa kila kijiji na utasimuliwa kila mji. Hii ni sadaka inayofuatishiwa na masimbulizi, na Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hilo aliposema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiziharibu sadaka zenu kwa kufuatishia maudhi na masimbulizi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Lakini mahalu shahidi, napo pakusudia mimi, ibnu adam yatasaddaqu biyaminihi, ni yule mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa yukhfi an shimalihi, mkono wake wa kushoto haujui. Huyu ana nguvu kuliko milima, ana nguvu kuliko chuma, ana nguvu kuliko moto, ana nguvu kuliko maji, ana nguvu kuliko upepo. Hii inamaanisha nini? Ukitoa sadaka kama hivi ndugu zetu wanavyofanya kila mwaka mara tatu, wanatukusanya hapa, wanawakusanya watoto yatima na wale wasiojiweza, tunakula pamoja. Hawa wanapata nguvu katika kazi zao, wanapata nguvu katika biashara zao, wanapata nguvu katika familia zao, wanapata nguvu katika mahusiano yaliyoko baina yao pamoja na jamii nyingine. Kwa kweli jambo hili ni la kupongezwa. Tumpongeze sana ndugu yetu Bwana Nzuki, lakini pia tulipongeze Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza kwa kufanya mradi huu mkubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri fi dunya wal akhirah. Na jambo hili ni la kuungwa mkono, lakini lizidi kuendelea na kuboreshwa zaidi na zaidi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki kwa haya yote tunayoyaendea. Wallahu waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.